Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24, ikiwa leo ni Juni 6 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo ni waandamanaji wa taifa la Kenya wapinga mswada wa fedha, lakini Antony Blinken afanya ziara ya Saudi Arabia. Kunani Saudi Arabia? Taarifa nyingine nasema Iran imetangaza kufungua tena ofisi zake za kibalozi Riyadh na Jeddah, huku wanajeshi wa Israeli watashiriki mazoezi ya kijeshi nchini Morocco. Hujambo, karibu tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Taarifa hizi zinapewa nguvu ya kutosha kutoka kwa TX, kampuni pekee ambayo inatoa huduma zote ambazo zinahusu mambo ya IT, na hii ni kwa wale ambao kama wewe ni mfanyabiashara na au mtu binafsi unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, naomba nikupe taarifa njema tu kwamba TechX wana uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni kwamba wanatoa huduma zote za IT kama vile mambo ya domain sales, mambo ya hosting, cyber security, database, server, cloud service, website, apps, email, marketing, artificial intelligence na huduma nyingi. TechX wanapatikana Watford, United Kingdom, lakini pia unaweza kuwacheki sasa hivi kupitia website yao ya www.store.techx.live, lakini pia upande wa Instagram na Facebook na Twitter unaweza kuwacheki kama TechX Limited. Naam, taarifa ya kwanza ambayo nayo kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, polisi wa Kenya wametumia gesi ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji waliokusanyika nje ya jengo la bunge kupinga mswada wa fedha uliopendekezwa na ambao umezua utata. Polisi walijaribu kuwatawanya karibu waandamanaji 50 waliokuwa wakiwasilisha malalamiko yao ya kupinga mswada huo bungeni. Mswada huo ulilenga kuongeza kodi ya mafuta na makazi. Rais William Ruto alishinda uchaguzi wa Agosti mwaka jana kutokana na ahadi za kusaidia watu wa kipato cha chini, lakini sasa hivi anaonekana kukabiliwa na shinikizo la kuongeza mapato serikalini ili kukabiliana na deni kubwa lililopo. Hata hivyo, pendekezo lake la kuongeza ushuru linakosolewa vikali na wafanyakazi wa serikali pamoja na viongozi wa upinzani ambao wanasema kwamba gharama za maisha tayari ipo juu zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yuko ziarani Saudi Arabia ili kufanya mazungumzo kuhusu masuala ya kiuchumi na usalama. Kabla ya kuanza ziara yake, Blinken aliambia kikao cha kundi la unga mkono wa Israeli la AIPAC kwamba mojawapo ya majukumu yake wakati wa ziara hiyo ni kuimarisha uhusiano kati ya Israeli na Saudi Arabia. Blinken alitarajiwa kufanya mikutano na mawaziri wa taifa hilo pamoja na Baraza la Ushirikiano wa Ghuba ili kuzungumzia usalama, udhabiti, utangamano na kieneo pamoja na nafasi za kiuchumi zilizopo Mashariki ya Kati, kulingana na taarifa iliyotolewa na wizara yake. Alhamisi, Blinken na wenzake wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan watafanya kikao cha pamoja na wawakilishi kutoka mataifa 80 yanayopambana na kundi la Islamic State. Wizara ya mambo ya nje ya Irani imetangaza kuwa itafungua tena ofisi zake za kibalozi nchini Saudi Arabia wiki hii na kurejesha uhusiano wa kidiplomasia baada ya miaka 7 ya mfarakano, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Nasser Kanaani amesema ofisi hiyo ni ubalozi wa Iran mjini Riyadh, balozi wake mdogo mjini Jeddah na ofisi ya mwakilishi wa kudumu katika Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu, zote zitafunguliwa rasmi Jumanne na Jumatano. Mwezi Machi, Iran na Saudi Arabia zilikubaliana na kuanzisha tena uhusiano wa kidiplomasia kutokana na makubaliano yaliyosimamiwa na China ambayo yanawasilisha mafanikio makubwa katika kanda hiyo. Saudi Arabia ilivunja uhusiano na Iran mwaka 2016 baada ya maandamanaji kuvamia ofisi ya kidiplomasia na Saudi Arabia mjini Tehran na mji wa kaskazini mashariki mwa Mashhad wakati wa maandamano yaliyochochewa na mauaji ya kiongozi wa kidini maarufu wa Kishia na wengine 46 katika taifa hilo la kifalme lenye utajiri wa mafuta.
Taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Hii ni mara ya kwanza kwa IDF kushiriki kamilifu katika mazoezi ya kimataifa ya Africa Lion, ilisema taarifa kutoka jeshi la Israeli. Ujumbe wa wanajeshi 12 na makamanda kutoka kikosi cha Golani Renaissance Battalion umetuma ushiriki pamoja na wanajeshi 8,000 kutoka nchi 18. Majeshi ya Israeli kwa mara ya kwanza watashiriki katika mazoezi ya kijeshi nchini Morocco wakati mazoezi ya makubwa ya kivita barani Afrika yatapoanza tangu jana Jumanne, jeshi la Israeli limesema. Tukio hili ambalo sasa lipo katika eneo toleo lake la 19 limeandaliwa na Morocco na Marekani. Katika muda wa wiki mbili zijazo, majeshi watajizatiti kwenye mafunzo katika changamoto mbalimbali za mapigano ambayo yatajumuisha vita katika maeneo ya kimijini na vita vya nchini ya ardhi, ambapo watahitimisha katika zoezi la kwa kawaida kwa wanajeshi yanayoshiriki, ilisema taarifa ya Israeli. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter DW24 Swahili. Vile vile taarifa hizi zimepewa nguvu ya kutosha kutoka kwa TechX, mabingwa ambao kazi yao kubwa ni kutoa huduma zote ambazo zinahusiana na mambo ya IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, naomba nikupe taarifa njema tu kwamba TechX wapo kwa ajili ya kupatia hiyo huduma. Taarifa zingine ambazo nazo kutoka TechX, wanatoa huduma ya cyber security, database, server, cloud service, website, apps, email, marketing, artificial intelligence na huduma zote ambazo unazifahamu kuhusiana na masuala ya IT na vitu mbalimbali. Lakini pia TechX wanapatikana Watford, United Kingdom. Unaweza kutembelea tovuti yao au website yao ya www.store.techx.live, lakini pia tembelea akaunti zao za Instagram, Facebook na Twitter. Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.